Pale yana ubora na structures zote zimenyanyuka. Na shabaha yetu sisi ni kwamba mkoa wetu wa Iringa uwe ni mkoa ambao itakapofika deadline ya tarehe 30 mwezi wa 6 ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, tayari hospitali zetu zote tuwe tuko kwenye hatua za mwisho. Kwa maana ya kwamba sasa isiwe katika mikoa ambayo inasuasua. Naamini kabisa uwezo huo tunao, na manpower ipo, vijana wapo, mafundi wapo. Lakini jambo moja kubwa ambalo nawapongezeni ni hatua yenu ya kuleta umeme hapa. Mmeleta umeme, kwa hiyo kwanza hamtakuwa na tabu ya kuleta tena umeme baadaye. Lakini la pili ni kwamba kazi zote ambazo zinatakiwa kufanyika za umeme zinaweza kufanyika sasa, ikiwemo hata ya kufanya kazi usiku na mchana. Msisitizo wangu mimi, wabaneni mafundi wafanye kazi usiku na mchana. To extend masaa ya kufanya kazi. Leo ni tarehe 10. Kwa hiyo tuna siku takriban 18 za kuweza kumiti ile deadline ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Hospitali itakayozinduliwa kwa mfano itatoka mkoa wa Iringa. Sasa ni hospitali gani? Of course kuna Kilolo, kuna hapa, kuna, itategemea na kasi na viwango
Itakuwa Igowole ambayo ni hii.
na usimamizi mzuri. Siwezi kumsemea Mheshimiwa Waziri, lakini tukijitahidi tukatengeneza kitu kizuri, inawezekana Mheshimiwa Rais akija tukamwambia sasa mzee, kwa sababu unakuja Iringa usizindue moja, twende uzindue zote tatu za Iringa, uwe umezindua za nchi nzima.
Kupyopa umesikia? Nzima.
Itatusaidia katika kujenga hoja na kujenga ushawishi. Lakini kubwa zaidi, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Iringa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutuletea fedha bilioni 3, bilioni 1.5 hapa na bilioni 1.5 kule Igodi Kafu, na kazi yetu sisi ilikuwa ni kusimamia, tutahakikisha ya kwamba hospitali hizi zinakamilika. Maisha ya watu wengi, nyewe waandishi mmeona huku ni mbali sana, wananchi wengi sana watapata faida na afya zao na maisha yao yataweza kunusurika. Kwa hiyo kwa niaba ya mkoa tunamshukuru Mheshimiwa Rais sana pamoja na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli asiye na macho
Haambiwi tazama.
basi anaweza hata akapapasa majengo akajua kazi kubwa iliyofanyika. Nawashukuru sana.
Labda leo na muda huu uko hapa na kupongeza sana, lakini kazi hii ambayo umetupongeza, mimi nawashukuru sana watendaji kama wao mwenyewe walivyowashukuru. Mkurugenzi mkuu wa wilaya tumeshirikiana vizuri, lakini waheshimiwa madiwani wangu tumekuwa pamoja bega kwa bega katika kuhakikisha hii kazi inakwenda. Finance Committee wametembelea hapa mara kwa mara, kamati ya huduma za jamii imekuja hapa mara kwa mara, kwa hiyo tunashirikiana vizuri. Lakini niseme tu kwa niaba ya wananchi na kupongeza wewe na timu yako ya mkoa, kwa sababu wamekuja hapa kutushauri mara kwa mara, kila hatua ambapo tumekuwa tukienda, rasi na timu yake tumekuwa tukishirikiana. Kwa hiyo nakushukuru sana. Najua jitihada hizi tumeshirikiana pamoja, tumefanya kwa pamoja. Lakini wananchi wa Mufindi wana matumaini makubwa. Kuna wakati mwingine wanakuja hapa kuona nini kinaendelea, kwa sababu wanaisubiri hii hospitali kwa hamu kubwa. Kama wewe mwenyewe ulivyosema, wanapata shida sana. Halmashauri ya wilaya Mufindi sisi hatuna hospitali ya wilaya, tunaitumia Kasanga kituo cha afya kama hospitali ya wilaya, na tunawalemea wenzetu wa mji. Wagonjwa wangu mimi wengi wanatibiwa Mufindi mjini. Sasa namna ya kuihudumia ile hospitali ya wilaya mji wanapata mzigo mzito sana. Wao ndio wanagharimia, alafu sisi huku ndio wengi tunatibiwa pale. Karibu 60% tunatibiwa pale Mafinga. Kwa hiyo tunaingoja kwa hamu kwa sababu ya population tulio nayo. Wagonjwa ni wengi sana kwenye halmashauri hii, wanategemea kutibiwa hapa.
Kwa majina naitwa Neto Ndilito, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mufindi. Ninamshukuru sana mkuu wa mkoa wetu wa Iringa Mheshimiwa Ally Hapi kwa kutembelea ujenzi huo wa hospitali ya wilaya ya Mufindi. Majengo haya saba, ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona tayari yapo kwenye hatua ya kupauliwa katika ubora mzuri sana. Majengo haya ni saba, kuna jengo la maabara, jengo la kufulia, store ya dawa, jengo la utawala na jengo lile pale, jengo la uzazi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza tunashukuru sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutupa fedha hizi kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu itakapofika tarehe 30. Na sisi nataka tumwahidi tu Mheshimiwa Rais na Waziri wa TAMISEMI kwamba mpaka tarehe 30 tutahakikisha kwamba Hospitali hii imekamilika kwa ubora mzuri ili iweze kuhudumia Watanzania hasa watu wa Mufindi. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua, mimi nimeteuliwa, nimekuja hapa mwezi wa pili mwaka huu. Tulikuja hapa nilikuta hakuna kitu kinachoendelea hapa. Kulikuwa kuna ugomvi mkubwa, ni matofali ya gani yajengewe. Ndicho ambacho kilituchelewesha kwa muda mrefu. Kwa tulivyokuja kwa kushikamana na timu ya CMT, tulikaa kwa pamoja pamoja na madiwani, tukaona sasa namna gani tuende mbele. Na ndio maana unaona kazi kubwa iliyofanyika hapa kama ilivyosema mkuu wa mkoa ni ya miezi miwili tu. Kwa hiyo hospitali hizi zinaweza zikakamilika hata chini ya miezi 6. Hii kazi kubwa ni ya miezi miwili. Tunapaua na tunahakikishia Watanzania kwamba mpaka itakapofika tarehe 30 mwezi wa 6 hospitali itakuwa imekamilika kwa.
Naitwa Zaveri Mgani, jina jingine naitwa Opiopio, ni maarufu kwa ajili ya ujenzi. Sehemu kubwa ninachoshukuru kwa sababu majengo haya ni makubwa, nasomesha watoto wameenda shule, wako vizuri. Kwa hiyo kwa kupata hii riziki hii nashukuru sana rais wetu kwa kutuletea miradi kama hii. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, namshukuru sana kwa maamuzi ambayo amefanya na kile tunachokifanya mpaka sasa hivi tunachoenda nacho ni kizuri sana.